Leo tulikuwa tunamalizia series ya mafunzo kwa ajili ya curriculum developers yaliyolenga kuwajengea uwezo wa kukuza na kutengeneza mitaala ambayo inasisitiza elimu ujuzi. Leo tulikuwa tunamalizia training hii kwa college ya VET. Hii ni college inayojihusisha na utoaji wa elimu ya udaktari wa wanyama hapa chuoni, na kama nilivyosema, semina ili au mafunzo yalijikita katika kuwapa mbinu na zitakazowezesha kutengeneza mitaala ambayo itawafanya wahitimu kutoka Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine kuwa ni wahitimu wenye kujiajiri na kuweza kuajiri wenzao, yaani wawe ni chanzo cha kucreate ajira, kwa sababu mabadiliko ya kiuchumi, ya kijamii, mambo ya ukuaji wa population growth inafanya kwamba idadi ya nafasi zinazopatikana kwa ajili ya tunasema official employment, ajira rasmi serikalini, kuwa ni chache. Kwa hiyo kama chuo tumejipanga kwamba tunajipanga kupitia mradi huu kwamba tuwe na wahitimu ambao wataweza kujiajiri na kutoa ajira kwa watu wengine. Semina ilikuwa inaendeshwa na Profesa Ernest Kira ambaye ni mmoja wa wabobezi wa elimu hapa chuoni, na tunashukuru kwa mwitikio wa wanakoleji wa VET, na tunaamini baada ya mafunzo haya watajua ni mambo gani ambayo yanatakiwa yawekwe kwenye mitaala ili huo mtaala uitwe ni mtaala ujuzi au competence based. Kwa sasa hivi tuko kwenye level ya kutengeneza zile documents ambazo tunaweza ni curricula, na zitapita katika hatua mbalimbali ya kuidhinishwa. Zitatoka idarani zitaenda kwenye level ya college, then zitaenda mpaka zitapitishwa na Senate, then tutazipeleka TCU, na tunaamini mpaka mwakani tunaweza tukawa na mitaala mipya. Kwa wale wanafunzi watakaokuja katika mitaala hii mipya, tunaamini wataanza kufundishwa kwa kutumia njia za kisasa ambazo ni competence based methods, na tunaamini wakitoka watakuwa ni wataalamu wabobezi ambao wana uwezo wa kujiajiri na kutoa ajira kwa watu wengine. Ushauri wangu mkubwa kwa wanasemina ni kwamba wakawe chachu huko idarani wanaporudi, kwa sababu hatuwezi tukatoa mafunzo kwa kila mwalimu hapa. Kwa hiyo tunachukua na walimu wachache ambao watakuwa ni chachu kwenda kuwafundisha walimu wengine. Na kama tunavyojua kwamba zoezi la ukuzaji wa mitaala ni zoezi la shirikishi. Kwa hiyo waichukue hii message waipeleke kwa wakuza mitaala wengine huko kwenye idara zetu, ili kazi nzima ya uboreshaji wa mitaala hiyo ni shirikishi na kila mmoja ajue kwamba kama chuo tunaelekea direction ipi.
Hapa tunajaribu kujenga uwezo wa ndani wa kuelewesha watu namna gani ambavyo tunaweza tukaboresha mitaala hii ya elimu ya juu kuweza kuendana na matakwa ya sasa ya kujenga umahiri. Kwa hiyo umahiri huu unajengwa ili kuweza kufanya wanafunzi wetu wanaomaliza waweze kuendana na mahitaji ya soko kwa sasa. Utakuta kwamba mitaala ambayo ilikuwa inafundishwa kabla, wanafunzi wanamaliza, lakini unakuta alichojifunza huku na mahitaji ya soko viko tofauti. Kwa hiyo ili kuweza kuwafanya wanafunzi wetu waweze kukidhi mahitaji hayo, inabidi tuibadilishe, na mojawapo ya vitu muhimu vya kufanya unakuta ni ile hasa kuhakikisha kwamba wanafunzi wanafanya vitu kwa vitendo zaidi wakiwa chuo, ukilinganisha na masaa yale ambayo wanahitajika kukaa darasani.
Hayo ndio mambo makubwa ambayo tunajaribu kufanya, na tumeanza kufanya hivyo kwa kuanzia ndaki mbalimbali. Leo ndio tumemalizia na ndaki ya lengo haswa ni kwamba sasa hivi ajira hazipo za kutosha kwa wanafunzi wetu ambao wanamaliza. Kwa hiyo tunataka umahiri anaoupata aweze kujitumia kile ambacho amekipata, aweze kuanzisha kitu ambacho anahisi kwamba kinaweza kikawa kinatumia taaluma aliyosoma, alafu kimletee yeye manufaa binafsi na pia asaidie taifa. Kwa mfano hapa tulikuwa tunajenga umahiri kwa ajili ya mitaala ya udaktari wa wanyama. Hatutegemei kwamba anayemaliza akategemee kuajiriwa kwenye sekta ambazo tayari ziko rasmi. Tunamtegemea na yeye pia aweze kukaa na kufikiria anaweza akaanzisha nini ambacho atatumia taaluma yake aweze kuzalisha na aweze pia kuhudumia jamii na apate mahitaji yake ya msingi.
Siku hii ya leo tulikuwa na mafunzo ambayo yalikuwa yameandaliwa na mradi wa HEET ili kutupitisha kuisha kwamba mitaala yetu inaweza kuwatoa wanafunzi ambao wana umahiri wa kutosha. Hivyo basi tumejifunza mambo mengi katika siku hii ya leo kupitia huu mradi wa HEET ambaye alikuwa anafundishwa na wataalamu mbalimbali waliobobea katika masuala hii ya kutengeneza mitaala. Mmoja wapo alikuwa ni Profesa Kira. Ametupitisha kwenye namna gani tunaweza kutengeneza mitaala yetu ili iweze kuwatoa wanafunzi ambao wana umahiri ule unaohitajika huko mitaani. Kwa hiyo tumejifunza kutoka mwanzo namna gani mtaala unatakiwa kuandaliwa, namna gani tunaweza kupata hizo taarifa zitakazowezesha kupelekea kutengeneza mitaala iliyo bora zaidi. Kwa hiyo tumejifunza kwamba stakeholders au wadau mbalimbali wanaohusika au wanaowachukua wanafunzi wetu basi wanatakiwa kuzingatiwa wakati wa kuandaa mitaala hii. Lakini pia tunapaswa kuzitazama mitaala yetu na kuangalia watu wengine sehemu nyingine duniani wanaendesha namna gani mitaala yao, ili na sisi mitaala yetu iweze kuwa ya kisasa, lakini pia inayoendana na mitaala mingine huko duniani. Kwa hiyo tumejifunza hayo, lakini pia tumeona sehemu mbalimbali za mitaala na tumepitia na kuona ni vitu gani vya msingi kabisa vinavyotakiwa kuwepo kwenye mitaala yetu. Kwa kupitia mafunzo haya naamini kwamba yatatusaidia sana wakati tunapotengeneza mitaala yetu ili iendane na uhitaji wa soko letu la sasa.
Yapo mengi ambayo tumeyapata kwa leo, lakini ambacho naweza nikasema ambacho tumekipata kwa leo ni pamoja na kuwaacha wanafunzi wajitafutie vitu, kwa maana ya ile student centered learning system, kwa maana sio kila kitu ufundishe wewe, lakini badala yake inabidi uache wanafunzi pia wawe na uwezo wa kujitafutia vitu ambavyo vinahitajika ili kutengeneza maarifa na vitu mbalimbali ambavyo vitawafanya wawe bora zaidi kuliko vile ambavyo tulikuwa tumezoea zamani. Mwalimu anakuja anafundisha masaa matatu, wanafunzi wanachoka hivyo. Kwa hiyo angalau kuna hicho cha tofauti ambacho tumesisitizwa kwa leo, tuwe tunawapa na wanafunzi kwenye zile curriculum, kuwe na sehemu ya kuonyesha wanafunzi nao wana participate ama wanachangia kwenye ile zoezi zima la kujifunza.